Hii barabara yetu tumepata maaccident mengi, tunaanguka kwa barabara, watu wanaangusha vitu za matuka mpaka tumechoka. Maramu yenye wametupea ni mbaya, wenye wanakuja mahospitali wanakwamia kwa barabara. Mnatusaidia aje kama sisi wananchi? Tunamshutumu Gavana Barasa kwa sababu tumechoka. Tumekaa kwa hii Nyayo Tizon kwa mwaka mingi na hatuoni faida ya hii barabara.
Tunashangaa sana na kaunti yetu ya Kakamega ya kwamba wanatutengenezea barabara ambayo si ya standard ambayo inafaa, kwa sababu tunahitaji tukuwe na mara mzuri ambayo inaweza saidia watu, lakini hiyo ambayo imewekwa imeteleza. Kitu ya pili, tunashutumu hao watu kwa sababu wanapea contractor kazi na anafanya poor timing. Huwezi weka njia wakati wa mvua, alafu mnaanza kutuambia mara hii kitu inaweza finywa. Contractor plus our MCA, area MCA Modesta Auka, inafaa kuwe hapa kama oversight, aangalie maneno ambayo inaendelea kwa ground, sio watu wanateseka kwenda kwa hospitali, wanateseka kwenda kwa chief. Hii barabara inaenda mpaka kwa chief, hii barabara inaenda kwa hospitali, dispensary, kwa sababu mama kama ni mgonjwa atafikaje kwa hospitali wakati ambapo hii barabara imeteleza, ni matope?
We need change, we need new murram on this road. Hatutaki hii matope kwa sababu hii pesa ni kama imekuliwa, sio kama hii pesa imekuliwa. Huwezi kuleta matope kwa barabara na useme unaweka murram. That is one fact. Two, we have got infrastructure here. We have got shule, tuko na hospitali, tuko na ABC like my young man said. We need them. Hakuna gari imeingia hapo, hakuna gari imeingia hapo, hakuna daktari ameingia. Sasa sisi tutapata service namna gani? Tunataka services like another person. We Nyayo Dison, toto kule kumuliro, lakini don't forget us, Mr. Barasa, Mr. Modesta. Imeisha.
Ninaomba Mr. Barasa, mabarabara zetu za Lurambi ni mbaya, ni matope. Miaka inaelekea kuisha miaka 5 na hatuoni maendeleo yoyote ambayo unafanya. Hatujaona chochote chenye umefanya. Barabara ni matope, tumemwakia matope, tunaanguka na mapikipiki, asola wanaanguka, wamama wanaanguka na watoto wakifunjika miguu. Kama vile Oparanya alifanya maendeleo, tuliona maendeleo ya Oparanya. Yako tunasisitiza tuoneko maendeleo yako.
Munzakula, despite the fact iko municipality, ni ironical sana kupata ya kwamba wana area ya Munzakula hawana maji. Maji ilikatiwa in the name of constructing a tarmac road. Tunataka kuuliza MCA Modesta atuambie hiyo process ya kuleta maji imefikia wapi? Hii area ya Munzakula kuna sehemu ambazo bado saa hii hawajapata stima. Nataka kuambia MP Mheshimiwa Honorable Hamala, hiyo maneno enda ushughulikie.
Oh.
Alafu nataka kura. Ya mjui. Ateseka kwa njia sana bwana.